2019 tulikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Wagombea wengi wa vyama walienguliwa, wakabakia wagombea wa chama tawala. Kuna wenye viti waliokuwa wenye viti miongo miwili, miongo mitatu ya vijiji wa mitaa hawakuruhusiwa kugombea. Wengine wakadaiwa wameongoza miaka 10, miaka 15, kwamba ghafla hawajui kusoma na kuandika, wakaenguliwa. Sasa je, miswada hii itatatua matatizo yaliyojitokeza 2019? Matatizo yaliyojitokeza kwenye uchaguzi wa mwaka 2020. Huwa napenda kurudia mfano wa mgombea wa jimbo la Temeke kwa tiketi ya chama cha CUF, Zainabu Mndolwa. Yeye na familia yake wametoka kwenda kupiga kura, watu 7. Kwenye kituo alichoenda kupigia kura amepata kura 0. Kwenye familia wametoka watu 7, yeye na mmewe. Maka hapakuwa hata na utaratibu wa kusema pasiwe na ugomvi kati ya mke na mume, alau watoe kura moja, mke aseme mme wangu hata wewe hukunipigia kura. Hapana, kapata 0. Sasa je, huu mswada huu unatatua matatizo yaliyojitokeza mwaka 2020, ambapo katika mkoa wa Kilimanjaro katika chaguzi zote toka 1995 vyama vya upinzani huwa vinatoa wabunge wa vyama vya upinzani. 2020 hata mbunge mmoja mkoa wote wa Kilimanjaro aliyetoka chama cha upinzani. Tanzania bara yote tulipata wabunge wawili tu, Mtwara vijijini na Nkasi. Malalamiko yetu yanajibiwa na hii miswada. Je, tume, mswada wa tume utatupa tume huru ambapo tukifanya uchaguzi wa Tanzania wote kwa ujumla wetu tutaamini matokeo yanayotangazwa na tume ya uchaguzi, kwa sababu msingi wa amani ni haki. Na katika nchi zetu, ikiwa uchaguzi hautaenda kwa haki, unajenga misingi ya kubomoa amani. Na sisi huwa tunapenda sana kujivunia amani tulionayo, na tunahitaji amani tulionayo iweze kuendelea. Lakini amani tulionayo itaendelea ikiwa msingi wake utakuwa ni haki, na chaguzi zetu ziwe huru na za haki, na wananchi wanapotangaziwa matokeo wayaamini matokeo hayo ni ya kweli. Na ushiriki wa wananchi pia katika chaguzi na vijana katika chaguzi unategemea kwamba ule uchaguzi utaonekanaje. Je, uchaguzi unaweza ukaleta mabadiliko ama hauwezi kuleta mabadiliko? Vijana sio viongozi wa kesho, ni viongozi wa leo, na nyinyi ndio mliokuwa wengi. Mambo yakiharibika, wanaoumia zaidi ni vijana. Tukiwa na sera bora, tukiwa na amani ya kweli, tukajenga misingi mizuri ya kujenga uchumi wetu, watakaofaidika ni vijana. Kwa hiyo ni muhimu sana ushiriki wenu, mtoe mchango wenu, lakini sio tu mtoe mchango, muweze kuwahamasisha vijana wenzenu waweze kuyaelewa yaliyopo ndani ya bunge, mambo gani ambayo yanaweza kurekebishwa ili tuweze kupata nchi ya Tanzania yenye demokrasia ya kweli. Kwa hiyo hili ni jukumu zito, mmepewa fursa hii na tunawashukuru wenzetu wa Netherlands katika kutuwezesha kufanya kikao hiki.
Ni mategemeo yetu kwamba mtayajadili mambo kwa kina na mtatupa mapendekezo yaliyo mazuri ya kuweza kuboresha. Tusikate tamaa, patakuwa na mapungufu, mapungufu tuweze kuyaona, lakini pia tutazame namna gani tunaweza kuyarekebisha mapungufu yaliyopo, kwa sababu ni dhambi ya mwisho, ndio dhambi kuu ya kukata tamaa. Sisi hatuna muda wa kuweza kukata tamaa kwa sababu hatuna nchi nyingine, nchi yetu ni hii ya Tanzania. Na sisi kama Watanzania ni haki yetu kuweza kuyarekebisha mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa hiyo tunaomba muweze kuchukua fursa hii. Tuna mchokozi wetu hapa wa mada, ni mtaalamu wa masuala haya, ameyafanyia uchambuzi kwa muda mrefu, amekuwa anafuatilia siasa za nchi yetu toka 95 tunaingia katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi. Amekuwa anafuatilia chaguzi zote. Kwa hiyo ni mtu mwenye uelewa mpana na wa kina wa masuala haya, tuweze kumsikiliza, lakini muhimu tuweze kuchangia na kuweza kupata muafaka wa pamoja wa vijana, kitu gani tufanye ili nchi yetu isonge mbele katika ujenzi wa demokrasia.